Profesa Jay, hongera kwa kugewa milioni 30 na Mama Samia. Yaani wewe huna tofauti na wastara, mnatumia ugonjwa kupata fedha wakati Watanzania wana maisha magumu. Ndugu yangu Profesa Jay, wewe ni kakaangu, tunaheshimiana sana, tumeishi miaka mingi sana, hatujawahi kugombana, lakini klipu ya jana isitufanye tugombane.
Yes, Dudubaya atubu mbele ya Profesa Jay na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Yes, Dudubaya aliweza kutoa maneno makali sana kwenye clip aliweza kuachia baada ya Profesa Jay, Profesa Jizz huyo hapa mbunge mstaafu na pia ni mtu ambaye ameweza kufanya mengi sana kwenye tasnia ya sanaa ya Bongo Flava katika pande za hip hop. Wanasema aliweza kumpa pole kwa kumpatia zawadi ya shilingi milioni 30. Hiyo ni kama pole ambapo kwa jinsi ambavyo ana changamoto ya kiafya, vitu kama hizo hapo. Sasa kufuatia klipu hiyo Dudubaya aliyotoa, aliweza kutoa maneno makali sana juu ya kitendo hicho cha kuweza kupewa pesa hizo mheshimiwa mbunge mstaafu ambaye pia ni mwanaharakati katika harakati za Bongo Flava kupitia kipande cha hip hop aliweza kusema kwamba nyinyi mnatumia ugonjwa wenu kuweza kuomba pesa kwenye serikali, huku kuna watu wengi sana ambao wanapitia changamoto nyingi za kimsingi za mahitaji ya kila siku, vitu kama hizo hapo. Nyinyi mnapewa pesa nyingi sana na serikali. Huo ni ubinafsi. Hizo zingine kwenye madawa, zingine kwenye mashule, zingine kwenye madaraja, watu wakapata mahitaji ya kila siku. Mimi nimeumwa kwa muda mrefu bila kuomba msaada na sihitaji msaada wowote ule. Hayo ni maneno ya Dudubaya Konki Chafu. Sasa kupitia klipu hiyo aliweza kuituma, leo amerudi tena hewani na kuomba radhi kupitia klipu nyingine. Huyu hapa Dudubaya nakusogezea uone jinsi ambavyo ameweza kuomba radhi mbele ya klipu hiyo, na akamwomba radhi Professor Jay kwamba wasigombane na pia kuomba radhi serikali moja kwa moja. Huyu hapa Dudubaya huyu chafu.
Ndugu yangu Profesa Jay, wewe ni kakaangu, tunaheshimiana sana, tumeishi miaka mingi sana, hatujawahi kugombana, lakini klipu ya jana isitufanye tugombane. Naomba uniwie radhi sana. Wewe unapitia ugonjwa kwa muda mrefu kama mimi mwenyewe, wote sisi.